Ndugu waandishi wa habari, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia hali ya afya njema na uzima. Na napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari nyote kwa kukubali mwaliko wetu na kuweza kushiriki kama kawaida yenu kwa lengo la kupata taarifa na kuzitoa kwa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, nchi yetu hivi sasa imepata umaarufu mkubwa wa kufanyika mikutano mikubwa ya kimataifa na kikanda kutokana na sababu nyingi, ikiwemo hali ya amani na utulivu katika nchi yetu, lakini kuimarika kwa mahusiano ya kidiplomasia, kasi kubwa ya maendeleo tuliyofikia katika nyanja zote, lakini pia na vivutio vya kimaumbile tulivyonavyo katika nchi yetu. Kwa namna ya kipekee, naomba kuchukua fursa hii kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa juhudi zao kubwa za kuiletea maendeleo na kuipa heshima kubwa nchi yetu katika dunia. Namwomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya, maisha marefu, hekima na busara na kuendelea kuiongoza nchi yetu kwa umakini na weledi mkubwa zaidi. Amin. Aidha, nawashukuru sana Secretariat ya Umoja wa Afrika kwanza kwa kuamua kuja kufanya mkutano huu Tanzania, lakini hasa hapa Zanzibar, lakini pia kwa mashirikiano yao mazuri sana katika maandalizi ya mkutano huu. Ndugu waandishi wa habari, kupitia mkutano huu wa waandishi wa habari, naomba kutoa taarifa kwa wananchi kwamba tunatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa Umoja wa Afrika kwa maana Africa Union wa mawaziri wa sekta ya uchukuzi, miundombinu na nishati kutoka nchi za Afrika kuanzia kesho tarehe 12 mwezi wa 9 2023 hadi tarehe 15 mwezi wa 9 2023 kama nilivyosema hapo awali. Mkutano huu wa siku 4 utafanyika katika hoteli ya Golden Tulip Airport na unatarajiwa kuwa na washiriki wapatao 350 kutoka katika nchi mbalimbali za Afrika na mashirika ya kimataifa. Nchi 49 kati ya nchi 55 za Afrika zinatarajiwa kushiriki na hadi sasa mawaziri 19 wamethibitisha ushiriki wao wenyewe, lakini makatibu wakuu 10 watawawakilisha mawaziri wao. Bado tunaendelea kupokea uthibitisho wa mawaziri wengine kutoka nchi zilizobakia. Kauli mbiu ya mkutano huu ni kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ya uchukuzi ili kufikia malengo na matarajio ya 2063, kwa maana accelerating infrastructure to deliver on agenda 2063 aspirations. Ndugu waandishi wa habari, mkutano wa mawaziri utafanyika tarehe 15 mwezi wa 9 2023 na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mkutano huo. Mkutano huu wa mawaziri utatanguliwa na mikutano ya kamati za wataalam na mikutano ya secretariat itakayoanza kesho. Miongoni mwa mambo yatakayofanyika katika mkutano huu, kwanza ni kuchagua uongozi mpya kwa maana new bureau, ambayo itahusisha kumpata mwenyekiti, rapporteur, makamu wenye viti watatu ambao watatoka mmoja kutoka kila kanda za kanda tano za Umoja wa Afrika. Aidha, kutakuwa na mikutano maalum ya kisekta, kutakuwa na mikutano ya sekta ya uchukuzi, lakini pia kutakuwa na mikutano ya sekta ya nishati kwa maana parallel sessions. Mkutano huu maalum wa kawaida wa nne, Specialized Technical Committee, ni mkutano wa kuendeleza majadiliano kuhusu umuhimu wa sekta ya miundombinu na nishati katika dhamira ya nchi za Umoja wa Afrika kuwa na eneo huru la biashara barani Afrika kwa maana ya Africa Continental Free Trade Area. Nchi za Afrika Zinahitajika kuunganishwa ndani, lakini pia kuunganishwa na nje ya bara hili, jambo ambalo litarahisisha mawasiliano, lakini pia litarahisisha biashara na kuchangia katika ukuaji wa uchumi na ustawi wa wananchi wa bara hili, pamoja na kuimarisha utangamano kwa maana integration wa bara zima la Afrika. Katika kufikia dhamira hii, Umoja wa Afrika umeandaa programu ya maendeleo ya Afrika kwa maana the Program for Infrastructure Development in Africa, kwa kifupi wanaita PIDA, na mpango wa utekelezaji wake ili kuona nchi za Afrika zinaunganishwa katika mifumo ya barabara zake, lakini pia usafiri wa anga na usafiri wa majini na kuunganishwa na mkonga wa mawasiliano. Mkutano wa mawaziri kwa kawaida hufanyika kila baada ya miaka miwili. Hivyo mkutano huu utajadili utekelezaji wa miradi iliyopitishwa katika mkutano uliofanyika mwaka 2021 kwa njia ya mtandao. Na madhumuni yake ni kujua hatua iliyofikia juu ya utekelezaji wa miradi, lakini pia changamoto zilizojitokeza na namna ya kuondoa changamoto hizo. Mkutano huo uliofanyika kwa njia ya mtandao mwaka 2021 ulifanyika kutokana na changamoto ya kuwepo kwa janga la Uviko 19. Ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia, na waomba wananchi wote tuwapokee wageni wetu hao na tuwaonyeshe ukarimu na mapenzi yetu kwa wageni katika kipindi chote watakachokaa nchini kwetu. Na tunawaomba pia kuwakaribisha kutembelea maeneo yetu yote ya vivutio vya utalii. Aidha, kwenu waandishi wa habari, tunawaomba kama kawaida yenu kuendelea kushirikiana na serikali katika kuwapa taarifa wananchi juu ya tukio hili muhimu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana.